ODM hii ni machungwa mzuri, ilikuwa imeiva vizuri, mdudu akaingia ndani akaanza kunyonya ile maji ya machungwa. Na huyo mdudu mnajua ni nani, si ndio? Si mnajua yeye ni nani? Sasa hii machungwa imekuwa ndimu. Hii machungwa imekuwa ndimu. Ile ingine, wale wengine mnaona vile wameenda huko, Oburu na nani? Oburu anasema anataka power. Alianza na kusema sisi tunataka urais. Ametoka kwa urais, amekuja amesema wanataka ukuwe deputy president. Ametoka kwa deputy president akasema wanataka power. Ametoka wanataka power, sasa hivi anasema anataka tu kuwa senator wa Siaya. Sasa hii shida yote ametupitishia. Amefukuza Sifuna, amefukuza Osotsi, ati anatafuta tu kiti ya kuwa senator wa Siaya. Sasa sisi tunasema hivi, na mimi nataka kutangaza kama senator wa Vihiga County kwamba nilichaguliwa ndani ya chama cha ODM, lakini watu wetu hatutafata mwelekeo wa Oburu Odinga, kwa sababu huyo na timu yake hawa ni watu wa kutafuta pesa, watu wa tumbo, wa kukula chakula huko kwa Ruto. Sisi tumeamua kwamba ndani ya mrengo yetu ya Linda Mwananchi, kiongozi wetu ni Edwin Watenya Sifuna. Hiyo ndio msimamo, na hapo tunasonga mbele. Mumeona tumekuwa na mikutano kubwa kubwa Kenya mzima. Kenya mzima imekubali sisi, imekubali kiongozi Edwin Sifuna. Juzi nimekuwa kwa Wakamba huko, yaani tulienda Ukambani hata bila Kalonzo. Mliona Wakamba wote walitoka wakatukaribisha. Hakuna mtu ambaye amekuwa na mkutano kubwa kule Ukambani kama Edwin Sifuna. Na Sunday ijayo, ile Jumapili ya tarehe 14, tunasema tunaingia kwa Wakikuyu, mahali inaitwa Thika. Tunataka tuweke mkutano hapo. Tukitoka Thika tunaenda Meru, tukitoka Meru tunaenda Kisii, tukitoka Kisii tunaenda Nyamira, alafu turudi hapa nyumbani Western tusafishe ile uchafu yote ambayo itakuwa hapa, kwa sababu tumeamua 2027 lazima mtoto wa Mluhya akue kwa meza ya Kenya, na kama hatakuwa kwa meza, afadhali hiyo meza tupasue, kwa sababu sisi ni namba 2 Kenya, na kila wakati tunaambiwa tungoje. Saa hizi wazee wetu nyinyi ndio mnatutunza. Mzee Zebedies Kosabu ako pale, ule mzee ameshika mimi mkono, ameshika Davidson mkono, kwa sababu anataka vijana wasonge mbele. Lakini saa hizi vile tumeona kijana wetu Edwin Sifuna ameanza kukubalika Kenya mzima. Unapata sasa Mheshimiwa William Ruto anaita Waluhya, wale Waluhya wazee anawaita kule State House, anaita Mudavadi huko, anaita Atwoli, anaita Wetangula, anaita Gavana Barasa, anaita Gavana Otuoma, gavana wa Kakamega nani Barasa, na anaita Lusaka. Anawaambia endeni, chukueni pesa, muende mwambie Waluhya ati Sifuna hana pesa, hawezi akakuwa rais. Ati Sifuna bado mtoto mdogo, hawezi akakuwa rais. Na nyinyi mnajua kweli kule Marekani ambaye ni nchi kubwa dunia, Obama aliingia seneta miaka 2 tu peke yake yako ndani ya Senate. Waamerika wakamwambia kuja ukuwe rais, na alikuwa hana pesa, wakamchangia pesa, Obama akakuwa rais. Ile nchi ya Senegal tuna kijana huko anaitwa Faye, alikuwa anafanya na shirika la La ushuru. Akatoka ofisi, akakuja akakuwa president wa Senegal. Kule Botswana na kwengine. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi Waluhya, tafadhali, sisi tumetoka, tunasonga mbele. Mtufate nyuma. Na hao wazee ambao wanatembea na pesa wakisema Sifuna hawezi, hiyo pesa wakileta, watu wangu, hiyo pesa ni pesa yenu ya ushuru. Ni pesa yenu. Hii mafuta imeongezewa bei kwenda juu, wanachukua hiyo pesa ndio wakuje wawahonge. Ile pesa ambayo Waamerika wamewapatia ndio walete Ebola hapo, ndio hiyo. Kwa hivyo ukiona wale watu wa yellow, kwa sababu wanatembea wakisema wanatengeneza mikutano ya UDA, muende kwa hiyo mikutano, mupewe pesa, ni haki yenyu, ni ushuru yenyu, lakini kura hapana patia hawa watu kura. Kura ni ile mrengo ambayo Sifuna na mimi na wengine tutakuja nayo. Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo? Kwa sababu wanaita mikutano, wanachukua watu wachache kwa kila polling station, wanawaita, wanawavalisha hiyo kofia ya yellow ama kitambaa ya yellow, wanaambia UDA, alafu wanapewa pesa. Lakini hata kama mnachukua hiyo pesa, mjue hii serikali imetuangusha. Mzee Makoye amesema kwamba wanawaambia ati affordable housing. Nani ana supply material hiyo affordable housing? Nani anapewa kandarasi ya hiyo affordable housing? Ni kampuni za marafiki wa Ruto. Na hizo affordable housing, mkumbuke kwamba ni tax, hao ambao wanafanya kazi wanakatwa pesa kila mwezi, inaenda ati kusema affordable housing. Na jana mmeona kwamba hata Ruto hana aibu. Kwa hiyo pesa ya affordable housing ameenda amechukua loan ya 100 billion shillings. Ati ile pesa watu watatoa hizo masiku za mbele, ameenda kuchukua loan kupitia kwa hiyo security ya affordable housing. Ukiangalia hii kitu ya SHA, shida tupu. Wameleta SHA, lakini ile pesa wanaiba. Auditor General amesema wameiba 50 billion shillings kwa mwaka mmoja. Alafu anakuja hapa maendeleo. Wacha niwaambie, lazima mkuwe werevu, kwa sababu bajeti ya mwisho ya serikali ya Kenya Kwanza ni 2026, 2027. Hii ndio budget itaenda mpaka wakati wa uchaguzi. Out of the 700 billion shillings ambazo zitatumika kwa miradi ya serikali, 700 billion shillings, counties tano za Waluhya, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Busia na Bungoma, ukiweka zote pamoja, miradi ambayo wameweka pesa ni bilioni 12 peke yake, kutoka kwa 700 billion. Mheshimiwa Ruto alikuja hapa Tiriki, akakuja hapa hii barabara ya kutoka Kaimosi kwenda Maseno, kwenda Muhudu, kwenda Maseno, akasema amezindua hiyo barabara na ameweka contractor hapo. Lakini ya ajabu, nimeangalia budget hii ya 2026, 2027, hiyo barabara wameweka milioni 3 peke yake. Milioni 3 inaweza jenga barabara? Kwa sababu ako na ukora. Barabara zetu za Waluhya ameweka pesa kidogo kidogo. Hii ya Mudavadi ya kutoka hapa Mago kwenda Mululu, Wangulu, hiyo barabara inahitaji karibu 900 million. Jamaa ameweka 92 million peke yake. Ile barabara ya kutoka Eregi kwenda Chavakali ameweka kwa huyu mama, ameweka 40 million peke yake. Sasa ile ujanja anataka kutufanyia Ni kwamba aweke pesa kidogo, kazi ianze, alafu wakati wa campaign atakuwa anatembea akiwaambia, si mnaona nimeanzisha barabara, ongezeni mimi muda, nitakuja kumaliza. Hiyo tunasema hatutaki. Sisi tunataka tuende mbele kama Linda Mwananchi, na watu wa Tiriki, mimi nataka tutembee pamoja, kwa sababu hakuna mtu atakupea kiti. Ninaona wakina Wetangula wanatembea, wanaambia watu ati tuunge Ruto mkono aende tamu ya pili, alafu Muluya atakuja akuwe president 2032. Weta mwenyewe atakuwa na miaka 78, Musalia atakuwa na miaka 76. Na saa hizi unasikia hata hiyo deputy president ameenda ameambia Joho utakuwa deputy president. Ameenda ameambia Kindiki utakuwa deputy president. Ameenda ameambia Oburu na Wanga watakuwa deputy president. Sasa hiyo kiti atauzia watu wangapi? Mimi nawaomba, nyota iko kwa Edwin Sifuna. Wacha tumuunge mkono, na mimi kama senator wenyu, mimi nimesimama imara nyuma yake. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amesimama imara nyuma yake. Senator wa Kakamega Boni Khalwale amesimama imara nyuma yake. Mheshimiwa Jack Wamboka, Mheshimiwa Kalasinga, Mheshimiwa Oundo na wengine tumesimama imara nyuma yao. So sisi tutakuja hapa hivi karibuni kuwaambia hii maneno. Mimi nawaambia hivi kwa sababu hata kama tunatafuta kiti ya kaunti, lazima tuangalie kiti ya juu ikuje kwa watu wetu, ama namna gani? Na mimi nataka mtembee na mimi kwa hiyo laini. Hata wale ambao wanatafuta viti, Mheshimiwa Sakwa, umeongea vizuri. Mimi niko tayari kufanya na kazi na kila mtu, lakini tutembee mrengo moja. Isikuwe kwamba mnasema tutembee pamoja, lakini wengine wanaenda upande ile ingine. Wanaenda, tutembee laini moja. Na mimi najua kwa serikali yangu nikiwa governor, kupitia kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi, mtu anaitwa Mutiriki atakuwa na nafasi kubwa kwa hiyo serikali, kwa sababu mnajua mimi sina ukabila na siwezi nikakuwa na ukabila. Wengine ambao wanataka kiti ya ugavana hawana sera, kazi yao ni kuongea ukabila, ati msipatie huyu kwa sababu huyu ni kabila hii, huyu ni kabila hii. Mimi nasema kwamba mimi ninataka kuweka watu wa Vihiga pamoja, tutembee kama familia, mtu mmoja, na mtu asilie, kila mtu apate kipande yake ya keki ya maendeleo, si ndio? Na nyinyi mnajua kama iko mtu kwa hii county ambaye ni 100% Vihiga County ni huyu Godfrey Osotsi. Mnajua baba yangu ni Munyore, mama yangu ni Maragoli kutoka hapa chini, na bibi yangu ule mtakuwa mnapitia jikoni mnakula chakula kabla ya watu wengine wote ni msichana Mutiriki. Sasa mimi naweza wawacha kweli kabisa? Mimi nataka tutembee pamoja. Kama makosa yalifanyika pale nyuma, mimi nakuja kuirekebisha 2027. Na mimi nawaambia kwamba wengine wanatuuliza Linda Mwananchi inasema nini? Nataka kumwambia kwamba sisi tulivaa koti ya ODM, lakini iko koti inakuja ambayo imetengenezwa hapa hapa mahali tuko hapa Tiriki. Tutatembea pamoja na nyinyi kwenda mbele, na hiyo ndio koti Edwin Sifuna atavaa, hiyo ndio koti Natembeya atavaa, hiyo ndio koti sisi wote tutavaa hapa Luhyaland. Tuweke watu wetu pamoja, tusonge mbele, si ndio? Wacha nisiende zaidi ya hapo. Chief CEC nimeongea na yeye hapo, nikamwambia kwamba unajua mimi ndio naleta pesa hapa kaunti, alafu napatia hao wafanye kazi, Na nikamwambia kabla sijapeleka hii maneno kwa Senate, hii barabara wakuje watengeneze, si ndio? Na waziri amekubali, nasema ataenda kuongea na wenzake kule, hii barabara ambayo inakuja hapa kwa mzee na watu wengine ambao wanatumia hiyo barabara, hiyo barabara itengenezwe, kwa sababu mimi naleta bilioni 6 kila mwaka kwa hii kaunti, na hivi karibuni pia naenda tena kusaini pesa zingine zikuje tena kwa hii kaunti za kufanya kazi. Kwa hivyo waziri, ukikutana na gavana mwambie kwamba mimi nimesema hii barabara itengenezwe. Isipotengenezwa, mnajua mimi naenda kwa jukwaa lile mlinituma, na hilo jukwaa ni kule kwa Senate kuuliza swali. Sitaki kuuliza swali, na hii ni mambo tunaweza suluhisha hapa tu, si ndio? So asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi nimehuzunika kwa sababu huyu mzee tumekuwa marafiki. Hata kama alikuwa UDA, tulikuwa marafiki, alikuwa anatufungulia nyumba tunaingia ndani. Lakini mzee, nataka kukushukuru kwamba umefanya vizuri ukatoka kule UDA. Eh? Si ndio? Kwa sababu UDA inaletea watu wa Kenya shida. Can you imagine, Waamerika wamekataa wagonjwa wa Ebola wasikanyage Amerika na wasikanyage Amerika. Wale wazungu wamegonjeka Ebola. Lakini Ruto kwa sababu ya tamaa ya pesa anakubali hao watu wakuje hapa Kenya. Hataki kujua kama watu wake watakufa ama watakuwa hai. Sasa huyo ni mtu wa kufanya na yeye kazi kweli? Na nimesikia mtu akisema ati, "Oh, mchukie tu Ruto, tutaiba kura." Nataka kuambia, tumejipanga this time round. Ma-Gen Z tumewaweka kwa kila polling station. Watakaa hapo kuanzia saa 12 mpaka kura ihesabiwe. Ikishahesabiwa ile form tunapiga picha, inaenda kwa tallying center. Hakuna nafasi ya kuiba kura. Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo wale wanatembea na Ruto wakimwambia ati watamuibia kura, kama nilisikia mheshimiwa fulani akisema, itakuwa ngumu sana wakati huu. Sisi vijana tumejipanga na tutahakikisha kwamba kura yetu tumeilinda, na kura ya nafasi zote kuanzia kwa MCA mpaka kwa president. Nimeongea mambo mengi, wacha niwachie hapo kwa sababu naenda pia mahali ingine. Nitarudi tena siku ingine kuongea na nyinyi, si ndio? Wacha nisalamie wanajeshi.